Kwa lakini sisi pia tunatetea ubingwa wetu. Kwa mchezo ulikuwa mgumu na ukizingatia hali ya mvua iliharibu pichi, kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumepambana na tumepata matokeo mazuri.
Pengine kuwepo kwa picha ambayo sio rafiki, kwa maana kwamba mvua imenyesha kubwa, imewaathiri vipi kwenye plan ambayo mlikuwa nao ambao mwalimu aliwaambia kwenye mchezo wa leo?
Imetuasili kwa sababu kuna plani ambayo tulikuja nayo kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini kwa sababu tumekuta uwanja umeharibika kwa ajili ya mvua, kwa hiyo ikabidi tubadilishe ile plani yetu. Kwa hiyo lakini tunachoshukuru tumepambana, tumeweza kufanya vizuri.
Pengine mlianza kipindi cha kwanza mkiwa mmerelax sana, ilikuwa ni plani ya mwalimu kwamba yawezekana mcheze kwa kurelax msipate injury kuelekea mechi ijayo?
Hapana, sioni kama tulirelax, lakini kwa sababu wao walikuwa wanacheza nyuma sana, kwa ilikuwa lazima kwanza tuwabembeleze ili waweze kufunguka tuweze kupata magoli.
Ni namna
Hiki ambacho mmekipata kwenye mchezo wa leo ndo yalikuwa mategemeo yenu katika mchezo wa leo kuelekea ya tarehe 20 dabi ya Kariakoo?
Ya, kwa 100% ilikuwa lazima tupate matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo, lakini ukitoa matokeo mazuri magoli mengi. Kwa tunashukuru tumeweza kuchukua pointi 3 na magoli 3, kwa tunafocus katika mchezo unaokuja.
Okay, tunajiandaje na mchezo ujao wa tarehe
Haki kubwa ni mazuri ya hii tutarudi na tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hayo na yatakayotuandaa kwa ajili ya mchezo huo. Asante sana.